Mambo vipi? Naitwa Ramadhan, karibu Jifunze Graphics YouTube channel. Leo tunaenda kutengeneza posta hii hapa. So posta hii ina vitu vingi, ina hichi kitu hapa ambao ndo hii hapa. Kuna amini sigara, kuna moshi, kuna background, kuna hii tobacco, tumbaku pamoja na hii background. So vitu vyote hivi ndio vinatengeneza hichi kitu, hii poster. So jambo la kwanza tunaenda ku create new document, file new. Hiyo ilikuwa ni A4, so tutaweka A4, international paper A4. Tuandike high school. Okay. Resolution 300, RGB color hivyo. Okay. So jambo la kwanza tunaenda kwenye hii hapa. Kwa utaikata kwa kutumia pen tool au kitu chochote ambacho unaweza ukakata. Mimi tayari nimeshaikata hii hapa, nimeshaikata. So kwa baada ya kuikata utaichukua utaidrag mpaka kwenye file husika. Okay. Control T kuzoom. Okay. Jambo la pili tutachukua hii kazi yake ishaisha, kwa hiyo tunaweza tukai cancel ili kupunguza. So jambo la pili utachukua sigara hii hapa. Kwa utaichukua au utaidrag mpaka hapa. Control T kuzoom. Okay. Kitu cha kwanza kabla ya kuanza kuiunganisha kwenye hii kitu lazima tuanze kuikata. So nitatumia quick selection. Quick selection. Okay. Ukitaka kama kitu kimezidi hapo, ukitaka kupunguza, unakuja kwenye alama ya kutoa, unaanza kupunguza kama hivi. Okay. Control C kwenye keyboard kucopy, Control V kupaste. Nimecopy, nimepaste. Hili hii ya chini naitoa. Unaweza kutoa jicho hivi au ukaifuta kwa kubonyeza backspace kwenye keyboard au delete. So baada ya hapo hii inaiunganisha hapa. Kabla ya kuunganisha, bonyeza kwenye keyboard L. Bonyeza kwenye keyboard L unapata hii lasso tool, polygon lasso tool. Kwa punguze kama hivi, backspace kwenye keyboard au delete, control D kutoa hiyo selection. Baada ya hapo sasa naenda kuiunganisha hii ili ionekane kama inatoka hapo hapo.
So utakuza kama ifuatavyo. Control T kuiweka sawa. Okay. Baada ya hapo napunguza opacity hii niweze kuona ile ya chini. Control T kuweka vizuri. Okay. Kwa baada ya hapo nitaenda kwenye hii eraser tool. So eraser tool hapa kwenye opacity nitaweka 11 mathalan 10, lakini hakikisha ipo kwenye hardness iko 0 kabisa. Kwa ya kutumia ni hizi hapa ambazo ziko black. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hiyo yote kati ya hizo, lakini opacity hapo unaweza kuweka 10. Kwa baada ya hapo unaanza kufuta. So, unaweza kuongeza opacity kidogo huku ili uweze kuona nini ambacho kinachoendelea. Control plus kwenye keyboard kuzoom. Hii watumia mabano kupunguza ukubwa wa hii au kuongeza pia. Kwa unaweza kuongeza kidogo ili ufute vizuri. Lengo la kupunguza opacity huku ili uweze kupunguza kwa utaratibu. Okay. Baada ya hapo utakuja kwenye hii layer chini, utakata eneo hili hapo kwa kutumia lasso tool L kwenye keyboard. So utaikata kama hivi, afu nita control kwenye keyboard, afu nita paste. Tayari imeshakuja. Kwa kinachofuata hii nitaipandisha juu kabisa, afu nitaiweka sawa. Okay. Baada hapo nitaanza kuifutafuta na hii. Kwa nitarudi kwenye eraser tool, napunguza kidogo 14, naweza nikaongeza hapa, afu naanza kufuta. So naweza kupunguza kidogo ili kuleta hizi effect za ndani. Ongeza kidogo. Okay. Okay. So hiyo la kwanza limeisha. Jambo la pili, kuna moshi hapa. So tuenda kwenye moshi ambao ni huu hapa, nitauchukua nitaudrag hadi kwenye yeah. Baada hapo control T kwenye keyboard ili kupunguza mpaka sehemu hizi hapa.
Okay, nitadili nao baadaye moshi. So jambo linalofuata kuna background. Kwa hiyo nitakuja kwenye background, hii hapa nitaichukua, nitaidrag mpaka kwenye hapa, Control T kwenye keyboard, Shift, naweza kudrag mpaka mwisho yeah. Baada ya hapo nitaichukua, nitaidrag mpaka chini ili vitu vingine viweze kuonekana. So nachofuata, huu moshi nitaubadilisha rangi. So nita select layer ya moshi, nita control kwenye keyboard afu bonyeza katikati hapa ili kupata hii selection. Utakuja huku utaweka white kwenye hii foreground color, utabonyeza alt kwenye keyboard, utabonyeza backspace, control D, tayari ishabadilisha rangi ya moshi. So kinachofuata kingine ni kuna hii background ya nyingine ambayo ni hii hapa. So now nitaichukua, nitadrag hadi kwenye high school, control T kwenye keyboard, nita zoom kidogo kama hivyo, na yenyewe nitachukua nitaiweka chini kabisa. Sasa basi, ili kupata gradient kuna njia moja rahisi sana. Niangalie kwa makini na usikize kwa makini. Baada ya kuiselect layer, utakuja hapa kwenye hii create new, no, hapa add layer mask. Kwa hiyo cha kufanya hapa uta add layer mask, uta click hapa. Ukisha click hapa itakuja layer mask na layer ya kawaida. Kwa ukibonyeza huku ume select kwenye layer mask, ukibonyeza huku ume select kwenye layer ya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa ubonyeze kwenye layer mask. Ukishabonyeza kwenye layer mask, unakuja hapa kwenye hii gradient tool ambao ni G kwenye keyboard. Ukishaibonyeza hii, unachora sasa mstari wetu kutengeneza gradient hivyo. Hapo uchawi unakuwa umeisha. So kinachofuata kingine, unaweza kupunguza punguza hii background na nini, ili ikae vizuri. So kingine hapa ni hizi tobacco. Kwa